Huku dunia ikiadhimisha siku ya mtoto wa Kiafrika, mamia ya watoto katika eneo la Mwakirunge katika kaunti ya Mombasa wanahangaika kuishi katika mazingira magumu kwenye sehemu ya kutupa taka katika kaunti ya Mombasa. Watoto hawa wamelazimika kuishi katika mazingira hatari iliyojaa nzi, moshi, uvundo ambao husababishwa na taka inayotupwa kutoka kaunti nzima. Kwa watoto hawa, kuhamishwa kwa eneo la taka kutoka Kibarani haikuwa suluhu kwa hatari ya mazingira, ila tishio ingine kwa jamii zinazoishi eneo hilo.
Watoto wa Mwakirunge ni miongoni mwa mamia ya watoto waliojitokeza kwa ajili ya siku ya maadhimisho ya mtoto wa Afrika katika kiwanja cha Tononoka mjini Mombasa, ila wakadhihirisha kwamba hawakuwa na chochote cha kufurahia, wakidai kuwa haki zao zilikuwa zimekiukwa.
Kile kibara pale kilitolewa pale Changamwe kikaletwa pale Mwakirunge, kinaathiri sana. Kama mimi mwanafunzi wa Marimani au watoto wa Mwakirunge wote wanaathirika na kile kibara, sababu kile kibara kilitolewa Changamwe kikaletwa pale Marimani na pale kilipo kiko njiani, ambapo ile njia kuna wanafunzi, kuna shule kama Digirikani, Mwakirunge wanapitia na ile njia pale kibara.
Akizungumza katika hafla hiyo, Mishi Omar wa miaka 17 kutoka shule ya msingi ya Marimani alisema kuwa kuhamishwa kwa kituo cha taka kutoka Changamwe kumeleta hasara nyingi ikilinganishwa na mazuri kwa watoto na jamii kwa ujumla.
Malaria, chikungunya and dengue fever. These diseases are brought by the dump site at Mwakirunge area. Many people from Mwakirunge are crying because the dump site at Kibarani was transferred to Mwakirunge.
Afisa mkuu wa kaunti ya Mombasa ambaye alifungua rasmi mipangilio ya siku hiyo katika sehemu ya hazina alisema kuwa haki za watoto lazima zilindwe na akadokeza kwamba serikali imeweka masuala ya watoto kama kipaumbele.
Issues in this county are taken seriously. The Children's Office is very effective in this county and all children's concerns are being addressed.
Miongoni mwa masuala mengine yaliyojadiliwa ni ya uraibu wa dawa za kulevya, ulezi mbaya wa watoto na ile ya kudhulumiwa kimapenzi. Phoebe Njendi, MBCI TV.